Kwa kukusanyika hapa na haswa kukutana na viongozi wa Makueni County ambao tukusanyika hapa kwa minajili ya kuongea na sauti moja. Viongozi hawa mbali sio wengine bali ni viongozi kutoka ward sita, I mean constituency sita, ikiweko Mbooni constituency, Makueni constituency, Kaiti constituency, Kilome constituency, Kibwezi West constituency na vile vile Kibwezi East constituency. Sote tunaongea kwa sauti moja, haswa kusapoti kiongozi wa taifa ambao si mwingine President Uhuru Kenyatta. Lakini hata hivyo, kwa sababu tunaona siku zinaenda, lazima tuanze kujipanga, ili tukijipanga miaka ya 22 endapo itakapofika tuwe na kiongozi. Sote tulinena na kusema kwamba kiongozi kama atakuja kung'atuka kutoka kwa mamlaka, sote tumeunga mkono, sio mwingine ni Daktari Samueli Ruto, kusudi miaka ya 022 apate kiti ya president Kenya. Maana sote tumeona yeye mwenyewe ako na uongozi bora na uongozi wa maendeleo, kwani yeye mwenyewe anaunga kiongozi wa nchi siku baada ya siku kwa maendeleo na haswa ajenda zile zake nne. Hata hivyo, viongozi hao waliongezea ajenda ya tano, ambao ajenda hiyo ya tano ni hiyo ajenda ya Ruto Movement kupata kiti ya president 022. Jamii ya Wakamba, maana tumekaa kando ya serikali, tunawaomba kusudi waungane nasi tuongee kwa sauti moja, ili endapo itakapofika 2022 tuwe ndani ya serikali, ndani kabisa, tukiongozwa na daktari mwenyewe, Daktari Samueli Ruto, ambaye yeye anajua mikakati na anajua uongozi, na yeye anakuwa mnyenyekevu, na hata anakwenda chini kwa watu wadogo wanaotembea na miguu akipeana maendeleo.
Hapo hapo. Ndani, ndani.
Patron wa